Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
So naitwa Ridh-One na tuko Manyatta hapa, tushawasili katika show yetu ya kulaunch video inayoitwa Jiachie. So ni video amazing sana yenye tumepigania mpaka kufikia hapa. Tumekuja kwa wingi, nashukuru watu wamekuja kunisupport na mafans wangu wote nimewaahidi kuwa watafurahia leo. Hii ni siku yao ya kufurahia, leo ni siku yao ya kupokea kitu kipya kutoka kwangu Ridh-One, na niko na brother yangu Machewaini hapa, mkubwa wangu, na nimekuja na producer wangu hapa anaitwa Mobis, na nafurahi kuona wasanii wenzangu wenye wamekuja kunisupport. So kufikia saa hii na feel raha sana, na niko na mengi yenye nimewaahidi mafans kuwa nikifika kwa stage watafurahia zaidi.
Yeah. Okay, sasa na tumezoea sana sana wasanii wanashoot video na kuachilia kwenye mitandao bila kufanya launch kama hivi. Hivi ni msukumo gani, msukumo ulipata wapi wa ku launch video kama hii?
Sisi pia tulikuwa tunaenda na mfumo huo huo, but kuna radio presenter mwenye tulipelekea ile video, tukamwambia hii video tunataka kuilaunch, lakini sasa alivyoangalia ile video akasema hii sio ya kawaida, so akatushauri kuwa itakuwa bora tukifanya kitu kama hiki. That's why ndo tumejitahidi sana kufanya kitu kama hiki hapa sasa.
Mmetengeneza kitu kikubwa ambacho kimewagharimu sana, na wewe ni msanii, wengi wenu ni wasanii hapa.
Yeah.
Kuachilia video ni kila siku, kazi zinakuja kila mwezi, kila mwaka. Je, tutarajie vitu kama hivi mwakani ama kwa project zijazo?
Kufikia saa hii bado mimi sina management, so najisimamia mwenyewe na video zangu zote zinatarajia ni video zenye zina gharama kubwa, so kusema nitatoa kila mwaka itakuwa ngumu, kwa sababu unatoa kitu chenye mashabiki wanakihitaji, chenye kitakuwa kina utofauti fulani na ukawaida.
Okay.
So nataka kwenda above the level, so kwenda above the level inahitaji wewe umejipanga. So that's why tumejipanga na ile moja. Zipo video zenye tunatarajia kuzifanya ama zenye tushazifanya pia, lakini zile video zote ni video kubwa. So mashabiki, mimi nawaahidi kuwa kila video yenye itatoka kwao itakuwa ni sherehe.
Sasa umetangulia kusema kwamba huna management, unajisukuma wewe kama wewe, lakini pia kuna timu nzima ambayo umekuja nao, kuna Legendary hapa, Mobi yuko hapa na vile vile Moke Moke pia na timu nzima wako hapa wamekuja kusupport. Labda kwa haraka haraka, kwa sababu muda umesonga, je, wana mchango gani kwenye hii project?
Kwenye hii project wana mchango mkubwa kufikia sasa hii. Ile video kuna mtu labda alikuwa nimenunua nguo yenye naenda kushoot nayo video, lakini nikimwelezea ananiambia hiyo nguo rudisha. Mtu kama huyo ni muhimu kuwepo, ushaona.
Yeah.
Mwenye nimevaa nguo fulani ananiambia hiyo nguo kwa hiyo video, hii nyimbo nimesikia, lakini kwa nguo hii haiendani. So huyo ni lazima akuje. So niko na support niko nayo ya wasanii wenzangu, support niko nayo kwa producer, support niko nayo kwa watu wangu wa karibu. So hawa wote mpaka wamefika hapa ni sababu ya support. Yeah, na support yao si kuja tu kuja kunisupport kimziki, wamekuja kama mziki wao. Yaani ile kazi yenye nimefanya wao wenyewe wakiona wanajua chenye walifanya mpaka ile kazi ikafika pale. So na appreciate sana. Yeah.
Sasa your parting shot, bila kusahau gusie watu ambao wamekudhamini, kwa sababu unaona kwa nyuma pale kuna kina Kaya Records na watu wengine.
Mimi nashukuru sana kwa sababu hii video ilikuwa tuende tuilaunch Radio Kaya, but watu wa Radio Kaya ndo wamenipea hii idea kwa hii video bana ni nzuri sana, unaonaje ukifanya hivi? Sasa nimecooperate na wao kuandaa kitu kama hiki.
Oh, okay, sawa sawa. Kwenye performance labda ni ngoma ngapi ama ni peke yake watu watakuwa na perform?
Kwenye naenda kuperform ngoma nne, na hizo ngoma nne zote kuna ngoma tatu ni video. As nimesema before, video zenye nazifanya ni video kubwa, sio video ndogo. So mashabiki wataenjoy, mimi niko sure wataenjoy siku ya leo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Asanteni sana. Mimi nipo hapa kwa niaba ya mwanangu Ridh-One. Yeye ndo amenishirikisha kwenye muziki wake na amenikaribisha hapa kama mdogo wangu kuja kujumuika naye kwenye hii kulaunch ngoma yake. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya kusupport mdogo wangu hapa usiku wa leo.
Okay. Labda kwa haraka haraka unaweza ukazungumziaje kwanza sanaa ya pwani kwa sasa hivi kwa haraka haraka tu?
Yeah, Sanaa inataka kwanza umejipanga. Sanaa yetu ya pwani inataka hela, pili uwe na masapota.
Okay. Sasa shukrani sana Moke Moke. Tuko na legendary hapa Mobis ambaye ni mmoja wa wahusika ambao wamefanikisha hili kufanyika mpaka sasa hivi. Labda Mobis, neno lolote kwa vijana wako hapa?
Kwanza nashukuru na venye nimekuja, kuna raha fulani nimecheki wasanii wamekuja pamoja kwa sababu ya launching ya msanii mwenzao. Hiyo ni nimesema ni kitu kimoja kikubwa sana. Na mimi unajua pia ndio tumefanya hizi kazi, si kazi moja, ni kazi nyingi zenye tumewafanyia, lakini ni step yenye wamepiga. Naona Records pia wako ndani na wengine hata sijajua, sijapata wote, lakini wamejumuika na kusupport kipaji.
Okay. Sasa Ridhiwani amekuwa kwenye industry muda, labda ni kitu gani unaweza kuambia wasanii ukisoma waweze kusoma kutoka kwa Ridhiwani?
Ni hivyo wajifunze, wajua hivi ni vitu ambavyo wasanii wanafaa kufanya each and every day, unaona ni kitu ambacho ni huu ndio muziki, hii ni media na nini na nini ama mambo yao. So wakiona hivi lazima pia wao, hata mwingine pia afanye kitu kama hichi, watu walike pia itafika. Unaona, hii ni step yenye wamefanya.
Sasa shukrani sana.
Yeah.
Kubwa sana, karibuni sana kukualikeni kwa sheshe la mwanangu na mjomba hapa kubwa, ni karibuni zaidi. Sasa sijui nisemeje, zaidi mia mia wazee, karibuni sana. Sawa.
Thank you for watching Van TV Media. Make sure to follow us so you never miss our daily updates. And don't forget, tell a friend to tell a friend to join the Van TV family. You can find us on all social media platforms: TikTok, Facebook, Instagram, at Van TV Media. For business or media inquiries, contact us via email at jumbavictor0@gmail.com or call us WhatsApp 07010492 1. Goodbye.